Katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM leo hii amepata nafasi ya kuchat na umati mkubwa wa wapenzi wa ukurasa wa Facebook wa EATV na kuweka sawa madukuduku na maswali yao kibao kuhusiana na maisha yake binafsi pamoja na kisiasa. E-Newz imelifuatilia zoezi hili kwa karibu na pia kupata nafasi ya kuongea na Nape kuhusiana na zoezi la kikangoni ambalo amelifurahia, lakini pia akatueleza kuhusiana na hobi yake ya muziki pamoja na majukumu ya burudani anayosimamia katika chama chake.
Kwanza nafanya mazoezi, napata muda wa kwenda kupiga mziki na wanamuziki mbalimbali. Lakini kwa nafasi yangu mimi nasimamia vikundi kadhaa vya sanaa ndani ya chama changu. Kikundi cha Tanzania One Theatre chini ya Komba, mimi nasimamia kile kikundi. Mle ndani kuna taarabu, kuna muziki wa dansi, lakini vijana jazz kama bendi nasimamia kwangu. Tuna vikundi Mbeya kule Toti, Baby Toti, Dodoma tuna Super Melody. Ni vikundi ambavyo viko chini ya nani yangu na visimamia. Lakini pia mimi mshabiki wa bendi zingine za muziki, wa wanamuziki wa kizazi kipya. Wakati mwingine nakwenda baadaye na rafiki yangu anakwenda pale kwenye baadhi ya maonyesho yake, napiga naye muziki mmoja miwili.
Nape pia akatueleza kuhusiana na muziki wa kizazi kipya pamoja na kuweka wazi mapenzi yake kwa kazi za muziki za Mwana FA, Lina Banana na Lady Jaydee kati ya wengine.
Mwana FA anafanya vizuri, Barnaba anafanya vizuri sana, sauti zao nzuri, Lina anafanya vizuri, Lady Jaydee anafanya vizuri, ana juhudi katika muziki wake, ameji-identify. Kusikiliza muziki anapoanza kupiga tu unajua huyu fulani.
Amkeni kumekucha, amkeni inukeni, nyanyweni shingo na vichwa wasojua.
Star mkongwe wa muziki wa kizazi kipya hapa nchini Tanzania, Afande Sele ametoa kauli nzito kuhusiana na mahusiano yake na Mama Tunda ambaye ameharibika kwa muda mrefu, huku asilimia kubwa ya mashabiki wake wakiwa katika hali ya sintofahamu kuhusiana na mustakabali wake. Katika mahojiano ambayo Afande amefanya na E-Newz kwa kirefu, amesema hakuna mpango wa kurudiana na mama watoto wake na kuongeza kuwa anafurahi kwa mwanawe Tunda kwa sasa amekuwa mkubwa vya kutosha, huku star huyu anayependa kujulikana kama Dume la Simba akisema kuwa katika swala hili anasimamia falsafa za hayati Mzee Nelson Mandela. Hey, Afande.
Mimi ni mtu ambaye nimedhamiria au nimeamua kuamini falsafa moja. Mimi ni mfuasi wa Nelson Mandela ambaye kama unakumbuka Mandela alifungwa jela akakaa miaka mingi akateseka, mpaka wale ambao walikuwa wanampa chakula akawa wanamwekea, wengine wanatemea mate ndio wanampa ili ale. Lakini alipotoka jela aliwasamehe wale wote, akawapa mpaka nafasi za uongozi kwenye serikali yake alipokuwa rais. Ila kuna mtu mmoja Mandela alishindwa kumsamehe, na huyo ni Mama Winnie Mandela ambaye ni mkewe. Kwa mtu wa kawaida ungesema kwamba kwa nini Mandela akawasamehe watu wabaya waliomtesa ashindwa kumsamehe mkewe? Ni kwa sababu falsafa moja kubwa inasema kwamba heshima ya mume ipo kwa mkewe na heshima ya mke ipo kwa mumewe. So kama unaona kama unahisi kuvuliwa kofia yako na yule ambaye unachangia naye mto, basi unatakiwa uchukue maamuzi magumu, na maamuzi magumu ni kujaribu kufanya maisha upande mwingine, kwa sababu ndio kitu ambacho kipo. Alafu baada ya hapo unajaribu kutoa elimu kwa wengine. Ndio maana vitu kama mshenga na vitu kama hivyo, kwamba lazima tutoe elimu kwa wengine.
Zenye ujumbe tofauti, lakini ngoma inogire alipoimba Africa Unite hakuna.
I'm sorry that I made you cry.
Msanii mkongwe wa muziki wa R&B kutoka nchini Marekani R. Kelly yupo katika hatari ya kukamatwa na mikono ya sheria kutumikia kifungo cha siku 30 hadi miezi 6 gerezani kutokana na kosa la kuto kulipa gharama za malezi ya mmoja ya watoto wake kwa muda sasa. Msanii huyu ameshtakiwa na Andrea Kelly ambaye alikuwa mwenzi wake kipindi cha nyuma, na mbali na gharama za malezi, msanii huyu anakabiliwa na kosa lingine la kuto kuhudhuria shauri la kwanza mahakamani kuhusiana na usimamizi na haki ya malezi ya mtoto. Kwa mujibu wa chanzo cha kuaminika kwa taarifa hii, kesi hii inayomkabili R. Kelly kwa sasa ni kubwa na ngumu kuliko yeye mwenyewe anavyofikiri, na endapo atapuuzia kuhudhuria shauri la pili la kesi Machi 27, basi huenda jaji anaendesha kesi hii akatoa hukumu itakayomuondoa uraiani kwa muda. Watoto jamani, tusizae tu, tukumbuke kuwalea na kuwakumbuka. R. Kelly, what's up bro?
Come back, come back, come back. Please come back. Won't you come back? This is a radio message to my baby.
Naitwa Nape Moses Nnauye, ni mwanasiasa kijana, msemaji wa Chama cha Mapinduzi. Usiache kutazama E-Newz toka East African Television.
Yeah, unaangalia East Africa Television. Man, we are rocking East Africa. It's me, Dominic Nyalifa. I'm so happy to be with you guys again. 2014. Au sio katika alafa vyetu kuna mshikaji hapa anasema hi, I'm Mapande Omi. Hala kwa wana Lwandai Secondary wote toka pande za Lushoto, Marco Kennedy, Ben, Nema, Gertrude Reynolds na wengine kibao. Na wapenda wote bila kuwasahau wana IFM hala. Thank you Omi. Kuna mshikaji mwingine hapa anasema hello 5, naitwa Salum Juma, niko Bariadi, nampa hi Godfrey Komanya, George Mnako akiwa Nyavu, Geoffrey Peter pamoja na Masala wote wa Simiyu. Channel 5 ni baba lao, mnaitambua hilo. EATV tuko juu. Okay, kuna wengine hapa anasema ya Pala 5 ni aje Juma Dadon hapa na Young Baby tokea pande za Keko Machungwa na pai wote mnaotazama EATV Tinga number 1 pamoja sana. Tunawakilisha kama kawaida. Kuna mwingine hapa yeah, za wa kuitwa Rama Ngozi from Posho City, Hala 5 to Waziri Delo Kasanula Ali Sondo and Alaventure Nyalifa. Shh, kausha usimsanue boya. Bwana, asante sana, nashukuru sana. Okay, yeah, it's me Dominic Nyalifa, tunawakilisha kama kawaida katika video alafa vyetu kwa siku ya leo. Keep on rocking guys. It's me Dominic Chezair Nyalifa ni noma na wazima tu Z. Yeah.
Africa. My name is Roger Male from Ukonga. Pamoja sana, nipo na mwanangu Mashadidi Marijani.
Marijani mwanangu, chezea Nyalifa wewe, lazima ajilambe kwikwi.
Tunawapa hai sana raia wote from Pala.
Watajilamba kwikwi noma sana. Hala.